Kaunti ya Nairobi umetetea kampuni ya huduma za maji ya Nairobi kuhusu lawama zinazohusishwa na utumiaji ama utumaji wa malimbikizo ya pensheni na deni la Laptrust linalodaiwa na wafanyikazi wake waliostaafu. Muungano huo umeshtumu taarifa iliyotolewa siku ya Jumanne na baadhi ya wanachama wa muungano huo wanaoshirikiana na kampuni ya maji. Katika taarifa iliyotolewa na uongozi wa chama hicho, viongozi hao walisema swala la michango ya pensheni isiyolipwa limesalia kutotatuliwa kwa miaka mingi licha ya mazungumzo mengi na usimamizi wa kaunti na vilevile muungano wa wafanyikazi wa Kuwasi.
I want to tell our employees that we are fighting for their pension, and this thing must come to an end. What we will not agree is somebody coming to disorganize the institution. Somebody telling people to go to the streets to disorganize the institution with a hidden agenda. If you are fighting for pension, we are going to fight for pension.
Suspension, the trustee, these people are in one cocoon. These people are not for the workers. Right now, we have a formula that every day we question. If the money was to be paid today, will the formula go back to its former state?
Ability for the pension scheme, that is Laptrust. Number two is that the other team has called pensioners to come and, of course, picket against Nairobi Water. As in, it is like it is Nairobi Water's burden, and yet they understand how this thing has came through. Until now, it is between the county government and the national government. You see, Nairobi Water is a small fish in this case. So after this thing was now put before the county government and now the national government, if at all we are to go on rampage today and to put anyone accountable, then it should be the national government and the county.
Katika